Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo imesema itazidi kuboresha sekta ya michezo Zanzibar pamoja na kujenga viwanja vya kisasa vya michezo. Hayo yameelezwa na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulidi Mwita wakati alipofunga bonanza la sensa lililofanyika katika uwanja wa Jitimai ya zamani Mwanakwerekwe, na kuwasisitiza wananchi kuondoa dhana potofu katika zoezi hilo ambapo litaanzia tarehe 23 Agosti. Lengo ni kupanga mipango ya maendeleo kwa urahisi nchini na kuwataka kutoa taarifa za ukweli sambamba na makarani wa sensa kuweza kuficha taarifa watakazopewa na wananchi.
La kwanza kuhusu kuimarisha sekta yetu ya michezo, kwamba kwanza tunawapongeza sana waheshimiwa wabunge na wawakilishi wa majimbo na wa viti maalum kwa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kunyanyua michezo, na kwa kweli mnaifuatisha vyema sera yetu ya michezo ya mwaka 2008 ya michezo kwa wote. Lakini na sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tuendelee kutoa ahadi kwenu kupitia maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wakati akifanya ziara. La kwanza waliomba wananchi wa hapa kuimarishiwe hichi kiwanja chao kilichobakia, na Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo pale pale, na naomba niwaambie kwamba yale maelekezo tunaendelea kuyafanyia kazi na tupo kwenye hatua nzuri. Na mashahidi, juzi Mheshimiwa Mwakilishi alikuwa anapita pita tu huko akawakuta vijana wangu Mabata hapa wanapima, na niwape habari nzuri kwamba maagizo Mheshimiwa Rais sio tu kukiimarisha kiwanja hichi, kwa sababu hichi kimeshakuwa ni kidogo. Tutakiimarisha kiwanja hichi kiwe cha kisasa, lakini pia tutaujenga uwanja wa kwa Mabata. Hiyo ni kudhihirisha Mheshimiwa Rais anapenda mambo ya michezo na anataka vijana wake wawe na viwanja vya kisasa. Nataka nikwambie tutakujengeni uwanja wa mpira wa miguu na uwanja wa basketball. Tumezungumza mambo mengi kuhusu sensa, lakini kuna kitu kimoja hakijazungumzwa. Kwa hiyo naomba mimi nikizungumze. Kwanza kuisisitiza tarehe ya kuanzia, kwa maana tarehe 23. Lakini ndugu wananchi, naomba nikwambieni, ikifika tarehe 23 mpaka jioni hujahesabiwa, usifikirie kwamba hutahesabiwa. Ile ni tarehe ya kuanzia tu, tunaizindua pale, ameizindua Mheshimiwa Rais. Tutahesabiana kwa muda wa siku 6. Tunaanza tarehe 23, tutamaliza tarehe 29, kutoa nafasi kuhakikisha wananchi wote wa Zanzibar wanahesabiwa. Kwa hiyo nikuombeni ndugu wananchi, kama nyumbani tarehe 23 wa sensa hawajawahi kupita, maanake siku ya pili yake watafanyeje? Watapita. Naomba sana sana tuhakikishe tunakaa majumbani kwetu ili watu wa sensa tuwape uwezo wa kutuhesabu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili yetu. Yamezungumzwa mengi na tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna maigizo mengine, maigizo yanatija, lakini mengine yasija yakatupoteza kwenye direction. Lengo la sensa ni kuhakikisha watu wanataka kuandaa mipango mizuri ya kimaendeleo, na tumehakikishiwa taarifa zozote tutakazozitoa ni siri baina yako wewe unayehesabiwa na yule mtu wa sensa ambaye tayari amekula kiapo, ambao wanaangalia vyombo vya habari. Jana watu wa sensa wote makarani wameshaapishwa. Kwa hivyo hakuna taarifa yoyote itatoka nje. Una mtoto mwenye ulemavu usimfiche, mhesabu ili tuweze kujua tunamsaidiaje kama serikali. Kwa hiyo maswali yote yatakayotolewa tuombe sana mtoe ushirikiano. Wamepewa mafunzo mazuri, hujafahamu unamuuliza na atakuongoza vizuri ili kuweza kutoa maelezo yaliyo sahihi. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi kwenye kuhesabiwa, na kwa kweli sensa hii inakuja kila baada ya miaka 10.
Lengo na madhumuni ni kusaidia serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia na serikali ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Mwinyi katika kuhamasisha zoezi zima hili la sensa. Na tulianza kabla ya sensa, lakini tukahamasisha. Kwa hiyo tunahisi tumefikia malengo ambayo serikali ilikuwa inahitaji. Kwa hiyo Zoezi hili na mashindano haya yameleta mwamko kwa watu, lakini yameleta mwamko kwa vijana hususan wa jimbo la Mwanakwerekwe, na wao kufikia hamasa kubwa ya kusubiri kuhesabiwa. Ni timu ambazo kwanza wengi ni watu ambao wanaishi katika jimbo la Mwanakwerekwe. Kwa hiyo tuna malengo baadaye ya kutengeneza timu ya jimbo ya Nage, lakini ligi hizi zitakuwa zinaendelea, hazitakuwa mwanzo wala hazitakuwa mwisho. Kwa hiyo kila baada ya muda tutakuwa tunazifanya ligi hizi at least kuona hamasa inazidi katika jimbo letu, na watu wanakuwa wamoja, wanakuwa wanashikana katika kutimiza malengo ya nchi yetu na umoja wetu kama vijana na kutimiza ndoto ambazo watakuwa nazo. Tunataka tukuze vipaji ili na wao waweze kujiwezesha. Tarehe 23 sote kwa umoja wetu twende tukahesabiwe au tusubiri majumbani mwetu tukuhesabiwa ili tufikie malengo ya serikali yetu ambayo itakuwa inataka kukidhi vitu ambavyo au malengo ambayo watakuwa wanajipangia. Serikali ina malengo mengi ambayo imejipangia, na ili kutimiza malengo yake lazima ijue idadi ya watu ambao wapo katika nchi hiyo. Kwa hiyo sisi ni moja ya nchi, kwa hiyo na sisi tusubiri kuhesabiwa ili tutimize malengo ya serikali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo Shabani Haruna Shabani kupitia bonanza hilo amesema jamii imepata hamasa kwa kujiandaa na kuweza kutoa taarifa za ukweli pindi wanapofika makarani.
Mafanikio yake natumaini kwamba tumepata mafanikio makubwa kutokana na mwitikio wa watu tangu tuanze mpaka tulipofikia, tulikuwa tunahamasisha. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kupitia mchezo wa Nage umeweza kuhamasisha na kufikia lengo la sensa. Tumeleta ushirikiano kutokana na watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuangalia mashindano haya ya mchezo wa Nage. Hivyo tumesambaza ama tumehamasika kupitia haya mashindano haya na kujenga urafiki na undugu.
Washindi wa mashindano hayo kwa niaba ya wenzake, kocha wa timu ya Chuoni amedhihirisha furaha ya ushindi huo na kusema
Siri kubwa ya ushindi ni kumwamini Mungu kama yupo, na tunaamini chochote kinawezekana. Mazoezi, jitihada ni kitu muhimu, chochote kile. Jambo kubwa ambalo mtu anafungwa kwa sababu ya hofu. Sisi tumeondosha hofu, hakuna kitu chochote, hamna shida, ushindi umepatikana. Kuingia uwanjani mwanzo ni mbinu tu za kimchezo. Sisi tumeingia mwanzo kwa sababu tumesema acha tuingie. Kwani nini? Hatufungwi jela, tumeingia, lakini Allah akaleta rehema zake, tumekuwa mabingwa. Michezo ni afya, michezo ni urafiki. Kwa maana hiyo tufanyeni michezo kwa ajili ya urafiki, tufanyeni michezo kwa ajili ya afya, lakini pia watu wasisahau tarehe 23 Agosti mwaka huu tuna jambo letu. Tuko tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
bonanza hilo limenogeshwa na mchezo wa nage, usukaji wa makuti, maigizo na yameshirikishwa na wadi ya Jitimai, Mwanakwerekwe na Meli Nne.